Kwani unataka mzigo unataka bosi?
Unauza uzi?
Onekana mamie usho kavipi pita hivi mwanangu. Pita hivi shakwambia sitaisika geukia huyo.
Oya kausha basi, shakuelewa.
Wai kupita hivi.
Mwanaume ongei sana, oya kausha.
Pita hivi mimi songagi sana unajua sije jibu nenda.
Shamba nini wewe? Shamba eh. Kwa hiyo huyu mpumbavu anamtaka huyu dada. Kisimani, bombani. Na sasa aliniambia kwamba hamtaki huyu dada, wao anataka niharibie misheni yangu. Sasa nitakufurahisha. Hivi kweli mtu anatoka kote kule anamfuata huyu mwanamke? Nikimuuliza wao mimi simtaki kweli? Na solo, na solo.
Jani mchicha. Kama mchicha. Chuma tembele. Chuma mboga.
Eti kwani umetokea wapi?
Natoka wapi kwa ajabu? Natokea mbinguni huko.
Mr. Sam unamuiteje?
Namuita jina lake Ramadhani. Jina lake Ramadhani, namuita Ramadhani. Wewe unamuitaje?
Wewe jina lako unalijua? Unaita nani?
Hata mchicha au tembele, hii mboga gani?
Hii sio mboga. Jina lako unalijua?
Ni hapa nataka niende zangu nyumbani. Naenda nyumbani.
Yetu inakwenda kuwa sawa. Na 90% ya takataka ambazo anazifanya Mr. Sam tayari nishaanza kuzigundua. Kwa hiyo kwanza mimi nikupe pole kwa harakati zote ambazo umepitia. Tumeshirikiana, nimekusaidia kwa namna fulani ninavyoweza, hatimaye umekuwa sawa bana Makuruvwenye. Na nikuahidi kitu kimoja. Tutahakikisha tunaikamilisha hii hadi siku ambayo tutakuja kufichua maovu yote ya bwana Sam. Na nilikuwa naomba sana ushirikiano wako.
Cha kwanza, asante kwa msaada wako ndugu yangu, maana singekuwa nyie kunipambania, nahisi hadi leo ningekuwa kwenye hali yangu. Nikushukuru sana kwa msaada wako, lakini nahisi hii hatua ya mwisho itafika tu kwa wakati. Huyu mjomba atalipia mabaya yote. Nahitaji sana ushirikiano wako ndugu yangu, maana
Sawa, usijali. Usijali katika hilo, ndo kazi ambayo imenileta huku. Mimi nimetoka huko hadi kufika hapa kijijini, hii ndo kazi yangu ambayo imenileta hapa. Kwa hiyo nitahakikisha 100% hii kazi naifanya kama nilivyoagizwa na wakubwa wangu. Kwa hiyo usijali. Nilichokuwa nakihitaji ni wewe tu kukaa imara kuhakikisha hili swala tunalimaliza wote wawili. Kwa hiyo nakutegemea sana bwana Makuruvwenye.
usijali ndugu yangu, nitakuwa pamoja na wewe kwa kila muda, kwa kila wakati, ili mradi swala hili lifikie mwisho. Nimeteseka vya kutosha, hata wewe mwenyewe unajua jinsi gani nilivyoteseka, nimepitia wakati gani, nimepitia maisha magumu sana, hata nikikumbuka naumia sana ndugu yangu, naumia sana.
Najua, naelewa, najua. Usijali, usijali, usijali. Imeshaisha hilo, ile imeshaisha. Mimi nadhani hapa cha msingi ni kuomba tu Mungu tuhakikishe hii kazi tuimalize salama, kwa sababu najua Mr. Sam ana kikosi kikubwa sana cha watu wabaya, watu ambao sio watu wazuri. Kwa hiyo inahitaji tuwe na ushirikiano wa kutosha ili mradi tu haya mambo yakae sawa.
Mwajuma,
Naam bosi.
nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Tangu nimekupatia kazi yangu ya kumchunguza yule mtu, hadi leo bado sijapata majibu sahihi. Una kazi ya kwenda, unarudi, unaniletea stori ambazo sizielewi.
Kivipi bosi?
Ina maana uelewe ninachokifuatilia? Uelewe misheni yetu ni kitu gani?
Naelewa.
Sasa mbona majibu yako hayanipi motisha kujua labda kuna tatizo ama kuna kitu ndani yake unataka kugundua. Una shida gani?
Hakuna shida bosi.
Ina maana wewe ushaanza kumpenda kweli kweli yule kichaa.
Lakini bosi, yule kijana kwenu usimwache tu. Yaani anaonekana hana shida kabisa. Hana matatizo yule.
Kwa hiyo mimi nilikutuma ili uje unishauri mimi nimwache nisimfuatilie. Ina maana sijui mimi ninachokifanya.
Sikia bosi, kazi za hivi mimi nishazichoka. Mimi mwanamke. Kazi za kigaidi za kikatili kama hizi mimi nishazichoka, nataka kupumzika bwana. Mimi siwezi kufanya kazi kama hizo. Kijana watu hana shida, ungemwacha tu. Mimi siwezi kufanya hizo kazi.
Wewe ukunijeuria mimi?
Siwezi.
Kwa hiyo mimi nikutoe wasiwasi bwana Sam. Hayo yote yatakwenda kuwa sawa na haki itajulikana na mabaya yote ambayo amekufanyia yataenda kufichuka.
Asante sana ndugu yangu, mi nitamuigizia uchizi hadi siku tutakavyomaliza hii mission. Hatojua kama mi nimepona hadi siku ukweli ujulikane. Nakutegemea sana ndugu yangu.
Usijali bwana. Take care. Makuruvwenye yule kipindi kile sio wa sasa.
Kweli ndugu yangu, kweli.
Makulu bwene huyo.
Abla kiuno.
We makulu bwene.
Bwana acha, nimepona bwana, acha utani, sio kama zamani. Abla kiuno.
We makulu bwene.
Sikia, Abla kiuno. Nakumbuka nilipokuwa chizi yani.
Ila makulu bwene. We makulu bwene. Makulu bwene.
Wewe bwana katika hivi. Hivi umu tu. Umu tu. Umu tu. Umu tu. Umu.
Kijana,
Naam.
simuhitaji tena huyo. Nataka uniletee akiwa hai, niletee akiwa hai huyo.
Sawa bosi.
Sawa?
Sawa bosi.
Ifanye kazi mara moja iwezekanavyo.
Sawa bosi, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Tulia, nikisema utulie utulie. Ushanielewa?